Kuna wakati maumivu yanaweza kukufanya ukawa na stresi, mawazo kutokana na kile tu ambacho kimetokea. Poleni sana kwa mashabiki wa Simba, ongeleni sana kwa mashabiki wa Yanga. Ilikuwa Jumamosi mbaya sana kwa mashabiki wa Simba, lakini pia ilikuwa Jumamosi nzuri kwa mashabiki wa Yanga. Mimi sijafuata hilo. Leo hapa nipo kukuambia kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Unajua bwana, kila siku Tanzania wasanii, michezo pamoja, yani sekta tofauti tofauti za kiburudani zimekuwa zikizalisha vitu vipya kila siku, kila kukicha kuna vitu vipya ambavyo vinatokea. Nikukumbushe, unakumbuka nyuma huko kulikuwa na taharuki kuhusiana na Chino Kidd ambapo aliwahi kumtolea maneno mengi sana Marioo, kwamba alienda sehemu kwenye party hawakuja na amealikwa na vitu kama hivyo. Baadaye akakaa sawa na wote wakathibitisha kwamba wako sawa na Chino aliomba msamaha. Ila hichi ambacho amekisema Marioo siku ya jana kimewacha watu wengi sana mdomo wazi. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani Dylan D3. Karibu kufuatilia kile ambacho kila siku umekuwa ukipenda kukifuatilia hapa. Nyuma ya kamera anaitwa Junior, mtaalamu huyu anahakikisha nang'aa kama ambavyo mimi unaniona hapo. Bonyeza alama nyekundu kama ni mara yako ya kwanza unatufuatilia, na bonyeza alama imeandikwa subscribe ili iwe rahisi kwako wewe kupata taarifa kile sisi ambako tutaachia kutoka kwangu mimi Dylan, Zainab pamoja na Chidi katika kile ambacho kila siku umekuwa ukipenda kukifuatilia. Marioo kupitia page yake ya Instagram siku ya jana aliwacha watu wengi sana mdomo wazi kutokana na yale ambayo aliandika kupitia page yake ya Instagram. Kila mtu anafahamu kwamba Chino alikuwa chini ya Marioo Bad Nation, na akatokea pale akazalishwa pale mpaka akawa msanii mkubwa, na sasa hivi anafanya vitu vyake. Amefungua wanaita One Man Headquarters kubwa sana. Ni mafanikio ambayo ameendelea kuyapata kupitia muziki, lakini tunafahamu kwamba Marioo ndiye ambaye alikuwa nyuma yake kipindi fulani. Sasa kwenye tuzo za TMA, Tanzania Music Awards, ambazo zilifanyika weekend hiyo ya Jumamosi, yani Jumamosi kulikuwa na Simba na Yanga, lakini pia kulikuwa na tuzo usiku wake. Chino alipata tuzo. Baada ya kupata tuzo pale, kilichotokea ni kwamba alitaja watu wengi sana ambao aliwashukuru mpaka yeye kufika pale, lakini hakumtaja Marioo. Host ambaye alikuwa ni Ommy Dimpoz kati ya Idris na Ommy Dimpoz, mmoja wapo alisema umewataja watoto lakini kumtaja Marioo, unajua zile. Sasa hiyo ikawa ni kitu kikubwa sana ambacho kilizuka kweli, kwa nini Chino hakumtaja Marioo? Na unafahamu kwamba Marioo ni miongoni mwa watu ambao walimsaidia yeye mpaka kuwa pale ambapo walipo. Kwa trending zikawa hizo mitandaoni huko, kila mtu akawa anauliza la kwake, watu wakawa wanahojiwa na kujibu kwa nini Chino hakumtaja Marioo na vitu kama hivyo. Lakini Chino akaja kuandika kupitia page yake ya Instagram na kusema kwamba alisahau kwamba alitaja watu wengi lakini alisahau kumtaja Marioo. Sasa Marioo kupitia page yake ya Instagram, naona hii kama ameenda kutoa povu kutokana na yale mengi sana ambayo yamewahi kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii na Chino ambaye amekuwa akiongea kuhusu yeye. Amesema, ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonesha upendo na kumsupport. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima anizaraulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine mimi, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeeni hizo mic na kamera zote awaeleze nini kibaya nilifanya na waruhusu. Ameandika hivyo. Hiyo ni paragraph ya kwanza ambayo ameandika hivyo. Baada ya hapo akaweka na picha, akaandika na maneno alipokuwa hospitali. Anasema kwamba yawezekana fikra zake zinampelekea aliwekwaga sumu. Kwa anasema kwamba inawezekana fikra zake zinampelekea aliwatuma watu Chino wamwekee sumu, ndio maana kunakuwa na chuki kama hizi. Kama ambavyo unaona hapo, hiyo ni picha ambayo Marioo alikuwa hospitali nyuma kidogo, anasema mwenyewe. Akaandika na kusema kwamba hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza.
Mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika kutuma watu waniwekee sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita. Kwa sababu pia yapo maneno tuliyasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndio tumefikia huku, naomba mumuulize, nimewaruhusu. Sasa hapa Marioo anaonekana kama anatuma ujumbe kwa waandishi. Sisi sasa tukamuulize Chino yale yote ambayo anayafanya, pengine kuna kitu gani kikubwa ambacho kinaendelea kati yake yeye Chino Kidd na Marioo. Lakini hizi zote ambazo ameanza Marioo, kuna watu wameanza kuamini. Hata mimi mwanzoni nilianza kuamini, lakini upeo unavyozidi kuendelea kuona vitu tofauti tofauti unazidi kusema, hii ni kweli au kuna namna kama trending. Unafahamu wasanii ni watu ambao wanakuwa na vitu vipi, yani kuwao kukaa kwenye mji kuzungumziwa, wanataka iwe hivyo kwa sababu wanaamini ndio kukua, lakini pia pale wanapoachia jambo lao linaenda kirahisi zaidi. Sasa wengi wanaamini kwamba hii ni trending, kama ile trending ya kwanza ambapo kuna party walioalikwa sio nini na kutokea na vitu kama hivyo. Unaona? Sasa hii ya sumu nao imezidi kuweka ukakasi kwamba wazee wangu hata kama ni ugomvi ndio mmefikia mpaka kuwekeana sumu. Hivyo kweli? Anasema anahisi Marioo hakuthibitisha kwamba Chino ndiye ambaye amewatuma watu, ila anasema anaanza kuamini. Unaona? Vipi hapa? Ni kweli kuna hicho ambacho amekizungumzia Marioo? Unahisi ni kweli hivyo? Lakini siku kadhaa zilizopita huko nyuma Marioo aliwahi kufanya interview na waandishi wa habari. Alisema mwenyewe kwamba hana tatizo lolote na Chino kwa sababu ni kijana wake, wasiwagombanishe tena mbele ya waandishi wa habari, alisema hivyo. Lakini imekuwaje sasa, mbona ghafla sana Marioo ameanza kusema tena kwamba hako sawa? Isitoshe, Marioo ni msanii ambaye ni mtaratibu, najua hilo sana. Shida zake huwa hapendi kuziweka private, I mean public, watu wakazifahamu. Unafahamu kwamba hata vile kipindi kile Paula ana mimba na vitu kama hivyo walikuwa wanaficha. Paula baadaye akaja kwa akafanya baby shower anaita ile, kutambulisha na kwamba ana mimba na mtoto hivi vitu kama kwa vitu ni vingi sana. Marioo waga vitu vyake waga anaficha, hata mafanikio yake waga onyeshi, sijui majumba magari, low key. Lakini huu mchezo ambao Marioo na Chino wanatutengenezea inawezekana pia ni trending, inawezekana pia ikawa ni kweli. Lakini wewe kama mtazamaji unafikiri kuna ukweli kiasi gani kwenye hili? Lakini pia unahisi kuna trending ambayo umeitengeneza ni vipi? Unaweza ukashusha comment yako hapo uniambie wewe mwenyewe. Lakini kwa mtazamo wako ambao kidogo tu umefuatilia story hii, unahisi nani ambaye ana makosa kwenye hili? Marioo kutokana na haya ambayo ameandika, lakini pia Chino Kidd kwa sababu Chino aliwahi kuwa chini ya Marioo Bad Nation pale. Vipi? Wana Man Gang imekuwa kubwa sana Sikute Marioo naye ana wivu. Lakini ni jokes tu ambazo nadhania, sijui mimi, sijui chochote kuhusu hivyo. We andika kuna comment hapo uniambie, ashusha comment yako ambayo itaweza kuwa na ujazo. Mimi naitwa Mjumba Burudani D3 Daylight, nyuma ya kamera anaitwa Junior, anahakikisha nang'aa kama ambavyo unaniona. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili huwe wa kwanza kila siku kupata taarifa zetu na kupata kile ambacho wewe unatakiwa kupata. Karibu, asante.